Ya, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa ulimwengu wa roho, pale ambapo ukaota ndoto, tunasema kwamba ukaota ndoto mtoto amefungwa pingu au amefungwa kamba. Ni mtoto wako, lakini unashangaa amefungwa kamba kwenye mikono na yupo kwenye kizimba, yupo kizimbani. Sasa ndoto ya namna hiyo, unapoona mtoto amefungwa au amewekwa kizimbani, ni vibaya. Jua kabisa maadui wanataka kuharibu hatima ya mtoto wako. Ingia kwenye maombi, haribu mipango yao ya maadui zako. Na kitabu kizuri cha kusimamia ni kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 14 hadi 21. Simama kwenye maombi, haribu. Jua kabisa kuna vita mtoto wako anaipitia ya kihatima. Maanake wachawi wanapeleka mashtaka kuzuia mafanikio ya mtoto wako au kuzuia baraka za mtoto wako. Kwa hiyo simama sana kwenye maombi. Mungu anakuonyesha, muweke sana mwanao kwenye maombi. Lakini kama umeona mtoto uliyemzaa amefungiwa kizimbani, ni vibaya pia. Jua kabisa maadui wanataka kuchukua maisha ya huyo mtoto, wanataka kuchukua uhai wa huyo mtoto, wanataka kumuua kabla ya wakati, wanataka kumwangamiza kabla ya wakati. Kwa ishara za namna hiyo, my friend, pale ambapo utaziona au pale ambapo utaziota, haina maana nzuri. Usidharau ndoto, watu tunaongea kila siku. Unapodharau ndoto na yadharau maisha yako wewe mwenyewe. Mtoto wako huyo utamweka katika wakati mgumu kama utaota ndoto ya namna hiyo, yupo kizimbani mwanao, alafu unaona jambo la kawaida. Lakini kama ukifanikiwa, ukiona umefanikiwa kwenda kumtoa mtoto kwenye hicho kizimba, umefanikiwa kumtoa huyo mtoto kwenye hilo eneo, hiyo pia ni ishara nzuri. Jua kabisa Mungu amekusaidia, umevunja mipango ya maadui zako juu ya mtoto wako. Kuingia kwenye maombi pia shukrani, kumshukuru Bwana kwa sababu mtoto wako amekombolewa katika hicho kilinge cha mtesi wako. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo utakapoiota usidharau. Unaambiwa juu ya hatima ya huyo mtoto. Unaambiwa juu ya hatima ya huyo mtoto. Ngoja nikupe mfano mfupi. Kuna binti mmoja alikuwepo yupo kwa mume wake. Yupo ukweni kwa mume wake. Alipokuja kuvurugana, akatoka ukweni, akamchukua mtoto wake akaenda naye kwa nyumbani kwao. Lakini kwa namna ya ajabu akaja kuota ndoto. Akaja kuota ndoto amemshika huyo mtoto. Akaja mwanaume mmoja akamwambia mtoto awe anaitwa Emanueli. Sasa hiyo ndoto manake nini? Manake ulimwengu wa roho anamwambia kwamba huyo mtoto Mungu yuko pamoja naye. Hawezi akamwacha hata kama kuna vita za kifamilia ambazo zinaendelea kutoka upande wa mume, lakini Mungu anaonyesha huyo mtoto ni baraka yake na yuko pamoja naye. Kupitia mtoto mambo yake yataenda vizuri. Sasa ulimwengu wa roho, kila ndoto ina maana yake. Kwa hiyo utakapoota ndoto ukaona mtoto wako yupo kizimbani, usione ni ndoto ya kawaida. Simama sana kwenye maombi, shughulikie sana katika maombi. Mungu akutunze, Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.